Of course mimi ni Ali, karibu kwenye langu na Kisugu, shabiki na mwanachama klabu ya Simba, tupige na story namna ambavyo ameona nyumba yao ikiendelea kufanyiwa usafi, lakini pia vitu vikipangwa kwa umaridadi. Tunafahamu jana ilikuwa ni siku ya kuongeza mikataba wachezaji wa klabu ya Simba. Tumemwona Israel Patrick Mwenda ameongeza mkataba, Mzamiru Yasin Selemba ameongeza mkataba na Kibu Prosper Dennis Kibu D mkandaji naye pia mpaka 2026 kwenye kikosi cha Simba Sports. Kisugu, tuko vizuri?
Niko njema, namshukuru Mungu, niko sawa sawa.
Watu sasa hivi wakiona taarifa yote ya Simba huwa wanashtuka, akisikia bwana saa 11 kuna jambo, watu wanashtuka. Nadhani kwa nini?
Simba kwa sababu ukubwa wetu na kila mmoja anatamani kujua Simba nani anaondoka nani anabaki. Kwa hiyo unaposikia taarifa kwamba leo Simba wana jambo lao, wanakwenda kutoa thank you au wanakwenda kumkaribisha mtu, kila mmoja astuke. Unajua unapozungumzia Simba ni klabu kubwa, kwa hiyo kila mmoja anatamani kuona taarifa ya Simba. Lakini kubwa tumshukuru Mungu, naamini kwamba jambo linakwenda vizuri. Thank you zinaendelea, lakini leo kidogo tumepumzika, lakini nafikiri kuanzia kesho, kesho kutwa mambo mengine yanakuja zaidi, ili kuona namna ambavyo watu wanarejea kuitengeneza Simba kwenye ubora wake, ili kuhakikisha faraja na mapenzi makubwa yanarejea katika Simba.
Watu wanashtuka, wanaona mapapa ndio wanaondoka. Watu wamemwona Inonga, wamemwona Saido, wamemwona Jose Luis Miquissone. Watu wameshtuka baada ya kuona mapapa ambao wanaamini bado wana uwezo wa kucheza Simba, lakini kucheza vilabu vyovyote hapa ndani na nje mpaka Tanzania.
Jambo la kawaida kwenye football na wala hatakiwi kabisa kushtuka. David Beckham, wakati Beckham yuko vizuri kabisa, Cristiano Ronaldo yuko vizuri kabisa, walichezea Manchester muda ulivyokwisha, wakaamua nende mkatafute changamoto sehemu nyingine. Sio mbona vizuri. Ronaldo de Lima, Brazil, timu ya taifa, muda ulivyofika ameambiwa nenda, Gaucho akaje kuchukua nafasi. This is football. Kwa hiyo kuona majina makubwa yanaondoka, mimi nafikiri kwenye football ni jambo la kawaida, alafu jambo ambalo alikuanza Simba Sports. Lakini kikubwa siku zote amini kwamba mkubwa akiondoka, nani anakuja mdogo? Maana yake anakuja mkubwa zaidi. Kwa hiyo katika hili mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wasiwe na hofu. Pale ambapo tulipokuwa tunahitaji kuona namna ambavyo Simba inakwenda kwenye mabadiliko, mimi nafikiri kazi ya kwenda kuona mabadiliko sasa imeanza. Kila mmoja anatamani kuiona Simba inakwenda kutengeneza Simba kuwa bora, inayokwenda kushindana kwenye pichi dakika 90. Watu wanatamani kuiona Simba ambayo inakwenda kushindana na kupata matokeo mazuri kwenye dakika 90. Mimi naamini lazima tutengeneze imani katika hiki ambacho management ya Simba wanachokitengeneza.
Thank you ya Inonga. Ya, ingawa huyu hajaachwa, mmepata hela, mmemuuza FAR Rabat kule nchini Morocco. Una nini la kuzungumzia kuhusiana na Inonga ingawa ameondoka kwenye picha mbili tofauti, wengine wakimtizama kama msaliti, wengine wakimtizama kama mchezaji ambaye amemaliza nyakati zake kwenye kikosi cha Simba?
Unajua kuna muda mwingine mchezaji akiondoka anaweza akakuumiza, na mchezaji mwingine akiondoka anaweza akakupa furaha. Lakini leo umezungumza mwandishi, kwa nini Inonga beki bora kwenye bara la Afrika, beki ambaye alifanya vizuri katika mashindano ya AFCON anaondoka, lakini hakuna mwana Simba hata mmoja aliyesema kupata maumivu kwa nini Inonga anaondoka. Inonga alikuwa anacheza Simba muda wote. Luis Miquissone Simba alikuwa anapata nafasi kwa muda mchache. Lakini kwa nini thank you ya Luis Miquissone imekwenda kuwaumiza wana Simba kuliko thank you ya Inonga Baka? Sasa wakati unaniuliza swali unanikumbusha mwandishi mmoja anaitwa Saleh Ali, ni nguli huyu. Aliwahi kuzungumza miezi 4 nyuma kwamba Inonga yule wa Simba na Inonga wa AFCON ni Inonga wawili. Kwa hiyo wana Simba Inonga huyu wa AFCON baada ya kurudi kupewa thank you ukiondoka wamefurahi, lakini naamini angekuwa yule Inonga wa kwanza aliyekuja hakuna mwana Simba angefurahi.
Kwa Inonga alikuwa
Nielewa, sijui unaelewa vizuri. Inonga walikuwa wawili. Alikuwa Inonga wa Simba Sports aliyekuja mara ya kwanza kutoka Kongo, na kuna Inonga mwingine aliyekuja Simba kutoka AFCON. Inonga toka alivyotoka AFCON, performance yake hakuna mwana Simba aliyekuwa anaikubali, haipo. Na ndio maana alipoondoka hakuna asilimia kubwa wana Simba walipoumia kuondoka kwake. Nyi waandishi mtakuwa mashahidi. Asilimia watu walinungunika namna ambavyo Luis Miquissone alivyoondoka, lakini sio Inonga. Lakini kubwa tuseme tu, kwa sababu tuliishi naye vizuri na amekwenda Arabat, kikubwa tumtakie maisha mema kwa changamoto mpya ambazo anaweza kukutana nazo.
Tumeona ameongeza mkataba kwa Mzamiru, Israel Mwenda pamoja na Kibu Dennis.
Ulitegemea hii jana ama pia ulikuwa unakaa unasubiri kuona thank you zikiendelea ndo baadaye zianze welcome?
Sikutegemea kwa asilimia kubwa kwa sababu mipango ya uongozi nilikuwa sikuijua. Lakini baada ya kuona Muzamiru ameongeza muda, Mwenda ameongeza pamoja na Kibu Denis, nipata sana faraja kuona namna ambavyo tumewabakiza wachezaji ambao sisi tunaamini muda wote wanapoona nembo ya Simba na kuvaa jezi ya Simba wanakwenda kuipambania Simba kwa jasho na damu. Sitaki kutumia muda mwingi, dakika nyingi kumuelezea nani Muzamiru Yassin. Kila Mtanzania, kila mwana Simba anamjua namna ambavyo upambanaji wake pindi alipoingia kwenye pichi. Na wala sina wakati wa kuzungumzia sana Kibu Denis, uwezo wake na namna alivyojitolea kupambana kila mmoja anajua. Sio Israel Mwenda, kila mmoja. Umuhimu wa wachezaji hao umefika mahala kuna muda hata timu la taifa wanaitwa kwenda kuitetea taifa lao la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muda mwingi Muzamiru Yassin maisha yake ukiachilia Simba yako national team. Muda mwingi Kibu Denis ukiachilia Simba maisha yake yako wapi? Timu ya taifa. Lakini hali kadhalika pia na ndugu yangu Israel Mwenda. Kwa hiyo mimi kama mwanachama wa Simba nimefarajika na nimefurahi kuona jeshi kazi la Simba baadhi yao wanabaki kwenda kuipambania Simba.
Mnahusishwa na kumsajili mchezaji kutokea Zambia mwenye asili ya Kongo, Deborah Fernandez, anacheza kiungo lakini pia winga kutokea pale pale Dynamo Joshua naye anahusishwa, na wote wapo Dar es Salaam. Tetesi zinasema kwamba huenda wakawa sehemu ya kikosi kwenye kikosi cha Simba msimu unaokuja. Ni ingizo sahihi kwa upande kwa maoni yako?
Akubwa mimi nafikiri Simba na vyombo vyao vya habari. Na mwandishi umezungumzia tetesi. Kwa ni ngumu sana kujikita moja kwa moja kwenda kujibia kwenye tetesi. Mimi nafikiri hilo tuliachie muda na wakati utakuja utaongea.
Lakini tetesi ndio maisha ya soka.
Nasema tuliachie muda na wakati tutakuja kuliongea hilo.
Lakini Simba inahitaji kiungo wakati mkabaji namba 6.
Inategemea namna ambavyo ripoti ya mwalimu ilivyozungumza Juma Ramadhani Mgunda. Kwa sababu si kana kwamba usajili ile njoeni njoeni tu kama ile nyimbo inavyoimba watu waje. Usajili ni jambo ambalo linaendana na namna ambavyo mwalimu alivyotengeneza ripoti yake baada ya ligi kufanyaje? Kuisha. Kwa hiyo kama mwalimu ripoti yake inahitajika kupatikana kiungo wakati, kama ripoti ya mwalimu inahitajika kupatikana kiungo wa juu, kama ripoti ya mwalimu inahitajika kupata center back, matakwa hayo yatakwenda kutimilizwa na management ya Simba. Kwa hiyo hilo jambo bado kuona namna ambavyo kiungo gani anatakiwa, mimi nafikiri tuliacha mikononi mwa viongozi wa Simba, watakwenda kuliamua kwa sababu wao ndio waliolipitia ripoti ya nani? Ya mwalimu.
Yanga alivyoweka mabango aliyoita washamba baada ya kukanda bao 7-2 kwa sema washamba, kuna klabu yote duniani imeshawahi kufanya hivyo. Kuna bango jingine inasemekana lipo kwa ajili ya Clatous Chota Chama, litafungwa mita chache kutokea makao makuu yenu pale, wataleka bango la Chama akiwa na jezi ya njano na kijani. Bado wataendelea kuwa washamba.
Nafikiri utakuwa wanaendeleza utamaduni wao wa ushamba wao. Sasa huwezi kuzungumzia watu kama hawa. Wewe unajua na kujua namna ambavyo ulivyotembea ndani ya nchi na nje ya nchi. Nchi gani umelikuta bango la mchezaji aliyosajiliwa likawekwa? Kwa hiyo huu ni utamaduni wao na historia yao wamekuja nayo. Wana haki ya kufanya kile ambacho wao wanafikiria kukifanya. No doubt.
Kuporeni Chama ni pengo.
Chama hajaporwa. Waandishi msitengeneze maneno. Msemaji, mtambo wa msemaji ametoka hadharani amesema Chama hana mkataba na Simba amemaliza. Amesema nani maneno kwa mara ya kwanza maneno? Nani amesema? Kuporwa kunatokea
Si bado mnamhitaji Chama?
nani? Hivi key player kama Clatous Chota Chama unamhitaji mpaka anakwenda siku ya mwisho kumaliza mkataba, hujamaliza naye, hujafanya naye mazungumzo, unakwenda unamtangaza. Nini unajifunza mwandishi?
Mpunga hela ni nyingi.
Nasema nini? Kwa maana hela nyingi walikaa walifanya mazungumzo kati ya Simba na Chama.
Chama nataka pesa nyingi.
Nasema Simba na Chama walikaa mezani kwenda kufanya mazungumzo.
Ndio, na mpaka sasa pia bado anaendelea.